Unataka nini mtani?
Anataka kichwa, anataka kichwa gani?
We mtani unataka nini mtani? We mtani unataka nini?
Anataka kichwa.
Kwa hiyo haya ndo maandalizi ya kupeleka kichwa kikabondwe.
Tunakinoa kichwa kama semaji letu ametuambia, mwenye kula mbata ale mbata, mwenye kula miogo ale miogo, na mwenye kula nazi ale nazi.
Usisahau Mkongo.
Tunaiunga kauli, mkongo tumeuficha,
Kwa hiyo mnakipeleka kichwa kikabondwe,
tunakipeleka kichwa, tunaenda kumpiga yeye,
sio wenyewe kubondwa.
hakuna kubondwa. Sisi ndo
Bwana, leo ni Simba Day, mnaipokeaje siku yenu?
Simba Day ya leo tumepokea kwa shangwe kubwa, ndio maana tiketi zimeisha mapema kabla ya mchezo, tiketi fya. Sasa mashabiki wamekuja kwa wingi, walivyokuja leo mashabiki wangu wa Tanzania, tuendelee, mashabiki wangu wa Simba Sports Club, tuendelee kuja hivyo hivyo, usiogope tarehe 16, kwa kuwa maandalizi tuliyofanya ya kula muogo, ya kula karanga mbichi. Kwa nini aseme anataka kichwa? Na kwa nini useme unataka kichwa chenye kipara? Wewe nige kwa muogo, nige muogo, nige muogo.
kula karanga mwanangu.
Ah, nazo.
Oya bro,
Leo mnapata bahati ya kwenda kukiona kikosi chenu kwa mara ya kwanza. Ni mchezaji gani zaidi ambaye unatamani leo kuona ukishuhudia kisakata kabumbu pale Benjamin Mkapa?
oya, mimi sio mmoja, wote na matumaini nao wale wachezaji. Fadilu hazingui, Fadilu kafanya usajili mwenyewe. Ina maana kama mchezaji atakuwa anazingua, yeye ndo atacheza mistake na kuharibu kibarua chake. Lakini mimi nikwambie, wana Simba tuna imani na kila mchezaji aliyesajiliwa, kwa sababu kila mchezaji anajulikana ubora wake, na kwenye vilabu vyao na kwenye nchi zao wamefanya makubwa mpaka wanakuja Simba.
Sawa, mnakutana na Gor Mahia. Je, na mara ya mwisho mlipokutana walipata ushindi katika ile shindano la Sport Pesa. Je, leo ushindi uhakika?
Hapa leo hatoki tena. Nawapa pole mashabiki wa Gor Mahia tu, niwaambie ukweli, mmeingia kwenye miziki ya Simba. Simba ambaye ilikuwa mashindano ya SportPesa kipindi hicho sio 2025, ni ya level Afrika ni ya 5, tofauti na kipindi kile, umeona. Kwa hiyo anaenda kukutana na Simba, anakwenda kuchezea kichapo, bonge la kichapo, anajua wapi anapoingia, na mwenyewe anaenda kwa tahadhari, anaenda kwa heshima na anaiheshimu Simba. Jana nimeangalia ina ni mahojiano, wamekubali Simba Sports Club ni timu kubwa Afrika. Hata yule mchezaji wao wa Kenya yule wanasema wanampa hongera sana kuja kucheza Simba, kwa sababu sasa hivi hakuna mtu ambaye aitamani kuja kuchezea Simba. Kila mchezaji ambaye mwenye akili timamu anatamani kuja kuchezea Simba. Lakini Gor Mahia niwaambie tu poleni kwa msiba mtakaopata. Wa Kenya niwaambieni tu moja kwa moja poleni, ili watoke waje huko kwenu, waje kuwasimulieni nini kilichokuta kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa ugomvi wa Tanzania na Wakenya, hasira zetu tunamalizia kwa ndugu zenu hao Gor Mahia. Nyinyi iwe Mkenya, ndugu zako wanakuja Tanzania, kipigo anachopigwa huyu ndugu yenu anakuja kuwapa taarifa kwa Tanzania ile sio hii. Na ukiona ligi namba bora namba 5, ligi namba 5 Tanzania, ogopa wewe. Wapo namba ngapi wewe Mkenya? Sisi wa Tanzania tunajua mpira, wewe hujui, wewe mdomoni wewe kuweza kuandamana, ila sio mpira. Mpira tuachie sisi wa Tanzania. Wewe kuandamana namba moja, ila mpira Mkenya hujui.